Mambo vipi? Hope uko poa na upo good kinoma noma. Mimi naitwa Snash. Nimegundua kuna tofauti kubwa sana ambayo watu wanashindwa kuelewa kati ya HDR na HDMI. Lakini maneno yanafanana. HDR, HDMI, High Definition Media Interface na High Dynamic Range. Tofauti yake iko wapi? Karibu sana. Mimi naitwa Snash. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Bana, iko hivi, HDMI ni usafirishaji wa picha ambayo ipo katika quality kubwa sana. Ndio maana kuna waya wa HDMI, waya ambao unatumika kwa ajili ya kusafirisha picha ambayo ipo katika quality kubwa. Na HDMI port ni sehemu ambayo ule waya unaingia. Kwa hiyo naweza kusema HDMI ni jinsi ya zile data jinsi ambavyo zile data zinasafiri, kwa maana ya kwamba jinsi ambavyo picha ambayo ina quality ya high definition inaweza kusafiri. Na inasafiri vipi? Ndio maana kumetengenezwa waya special ambao una uwezo wa kusafirisha hizo data ama hiyo picha ambayo ni high definition. Sasa hii ndio maana ya HDMI. Ukija katika HDR, high dynamic range. Sasa high dynamic range huu ni naweza kusema ni mfumo labda, kwa sababu ukiwa unaangalia video, video na rangi ina vitu viwili, sio rangi, ina vitu viwili, kuna mwanga na kuna giza. Sawa eh? Kwa mfano ukiwa unaangalia video labda ni scene ya cinematic, kuna sehemu ambazo zinashutiwa usiku. Sasa kama hiyo video ambayo unaangalia hicho kioo hakina dynamic range nzuri, high dynamic range kubwa, sehemu zile ambazo zina mwanga hafifu, kwa maana ya kwamba kuna kiza, utakuta kiza kinafifia zaidi, kwa hiyo unashindwa kuona zile sehemu ambazo zina kiza. Na kwenye mwanga, mwanga pia unaongezeka zaidi, utashindwa kuona zile sehemu ambazo zina mwanga. Kwa hiyo ukiwa unaangalia kama ni scene ya usiku, chukulia mfano labda ni scene ambayo imeshutiwa, labda kuna taa tu inawaka kwa mbali, taa yoyote labda ni warm white. Kumbuka kwamba kuna sehemu kuna kiza na kuna sehemu kuna mwanga. Bado hata kama ni mwanga uko chini zaidi, lakini kwa sababu hiyo scene imeshutiwa kwa maana hiyo, inakuhitaji pia uweze kuona kupata actual picha ambayo iko pale. Sasa kama HDR, high dynamic range ni ndogo, utashindwa kupata ile concept, zile details ambazo ziko pale. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya high dynamic range. Na high dynamic range zipo katika level tofauti tofauti, kuna 10, 10 plus na kuendelea. Kwa hiyo inavyozidi kuwa kubwa, maana yake ni kwamba uwiano wa kiza na mwanga unazidi kukaa vizuri zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Kama una swali uliza hapo chini, sehemu ya comment ni sehemu ambayo unatakiwa kutamba nayo. Mimi naitwa Snash.